Sheikh Fahmi, leo una kitu gani cha kuwafaidisha Waislamu au cha kuifaidisha jamii?
Leo inshallah Sheikh Ibrahim, هناك مقولة رائعة تقول: وقد يحرمك الله مما تريد لأنه لا يرضى لك إلا ما تستحق.
Naam.
Msemo wenyewe unasema kwamba huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akakunyima kile ambacho unachokitaka kwa sababu yeye haridhii isipokuwa kile ambacho unachostahiki.
Allahu Akbar. Kwa hiyo Sheikh Fahmi, unataka kuniambia Allah Subhanahu wa Ta'ala akimpa mja wake mtihani wa umaskini, kile ndicho ambacho anastahili kukipata. Sah?
Ndiyo Sheikh.
Anapompa mtihani mja wake wa kukosa kazi, kile ndicho ambacho anachostahiki, na anatakiwa akinai na aridhike na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa.
Ndiyo. Na anachokupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zote inakuwa ndio bora zaidi kuliko kile ambacho unachokitaka wewe mwenyewe katika nafsi yako.
Sawa sawa. Asante sana Sheikh Fahmi, wa barakallahu fik.
Barakallahu fika Ibrahim. Allah yuzika khairan inshallah.
Natumai kwamba Waislamu wamepata faida kubwa sana kutoka kwako Sheikh Fahmi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, unapokuwa mtihani usihuzunike, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia hicho kitu, na hicho ndicho ambacho unachostahiki na ndio kinachomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ukipata kwako wewe. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hiyo ndio nasaha yetu kwa leo kutoka kwa Sheikh Fahmi. Barakallahu fik wa juzita khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.